Marekani imepigwa. Habari zilizotufikia hivi punde kutoka nchini Yemen kwa msemaji wa kundi la Wahouthi Yahya Saree zinasema kwamba Yemen, wanajeshi wa Yemen wamepiga meli za Kimarekani katika bahari ya Shamu. Ulianza kama mchezo. Ulikuwa kama mchezo. Meli za kibiashara za Marekani zikiwa na shehena ya silaha za kutosha zilitaka kupita katika bahari ya Shamu kuelekea Israel katika bandari ya Eilat. Meli hizo zilikuwa zimesindikizwa na meli za kijeshi za Kimarekani. Hizo meli za kijeshi zilikuwa na mifumo ya kutosha ya ulinzi kwa ajili ya kulinda meli za kibiashara zipite pale na kwenda Israel. Lakini wanajeshi wa Yemen walishtukia hilo jambo, ndipo walipoanza kurusha makombora aina ya ballistic kuelekea katika meli zile. Wa Yemen walirusha kombora ilipokaribia kupiga meli ya kijeshi ya Marekani, ile meli ya kijeshi ya Marekani ikaliharibu kombora lile. Wa Yemen wakarusha jingine kwenda kupiga meli za kijeshi za Marekani. Zile meli za kijeshi za Marekani kwa kutumia mifumo walionayo ya ulinzi wakaharibu makombora yale. Basi ukawa ni mchezo wa majibizano. Mchezo huo uliendelea kwa muda wa masaa mawili kwa taarifa zilizotufikia toka kwa Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, anasema kwamba walijibizana na Wamarekani kwa muda wa masaa mawili. Wayemeni walitumia makombora ya kutosha ballistic kupiga meli za kijeshi za Marekani mpaka meli za kijeshi za Kimarekani zilipozidiwa. Meli moja ilipozidiwa, idadi ya makombora ilipokuwa kubwa, ile meli ikashindwa kuyadugua, ndipo ile meli ya kijeshi ya Kimarekani ilipopigwa moja kwa moja na makombora ya Wayemen. Baada ya meli moja ya Kimarekani kuangamizwa, ndipo meli nyingine iliyobaki ya kijeshi ilipoona ni hatari. Hatari hiyo pia iligundulika na marubani manaodha waliokuwa wanaendesha meli za kibiashara. Ndipo zile meli za kibiashara zilizokuwa na silaha za aina mbalimbali zikielekea Israeli zilipolazimika kubadili njia na kurudi zilikotokea. Hizo meli ziliamua kurudi zilikotokea ili kuepuka dhahma ya kutekwa na wanajeshi hao wa Yemen. Mapigano hayo yametokea katika Ghuba ya Aden karibu na mlango bahari wa Bab al-Mandab. Mlango bahari wa Bab al-Mandab ndo njia pekee inayoruhusu meli zinazoelekea Israeli kukatiza eneo lile. Msemaji huyo Yahya Saree amesema kwamba wataendelea kuzishambulia meli zenye bendera za Kimarekani, meli zenye bendera za Uingereza na meli za Kiisraeli au meli aina yoyote ile itakayopita katika mlango bahari wa Bab al-Mandab kuelekea Israeli. Haya yanatokea katika hali ambayo Marekani imefanya mashambulizi makubwa sana nchini Yemen kwa lengo la kumaliza nguvu wa Yemen. Lakini wa Yemen wamekaa kimya, wakasema Marekani njoo upige, leta ndege zako, vurumisha makombora, rusha mabomu unavyojua, lakini sisi tutajibu mara moja tu, na jibu letu litakuwa ni kali sana. Meli yako yeyote ile haipiti katika njia hii kuelekea Israel. Mvutano bado unaendelea, mapambano bado yanaendelea, na habari zote za kinachoendelea kule utazipata hapa hapa katika chaneli hii. Usikose.